Maana Simba Sports ya sasa hivi ni bora zaidi kuliko klabu ya Yanga. Nikawa najiuliza kuhusiana na hilo. Alex, hem tupitishe hapa. Kwa nini iko hivi na pengine mchakato labda ukoje hapa?
Ya, sasa kwanza kwa hiyo anajua kwamba Yanga atakuwa bora kuliko Simba.
Sasa Yanga si ameutwanga sana, nikitazama namna yani kama sielewi hivi au tunadhulumiwa.
Sasa ujue CAF wanatoa hiyo orodha kila baada ya miaka kwa ranki ya miaka mitano mitano, si ndio eh?
Yeah, okay.
Na hawaangalii sana kwenye domestic league. Wanachokiangalia ni kwenye michuano ambayo iko chini yao ambayo ni CAF Champions League na CAF Confederation, ambayo ukiangalia bado Simba amefanya vizuri kwenye hizo tournament kama ambavyo tofauti na Yanga ambaye Yanga amefanya vizuri kwenye miaka miwili.
Okay.
Msimu wa mwaka juzi ambao alifika fainali ya kombe la shirikisho na msimu uliopita ambao wamefika hatua ya robo fainali. Manake lakini ndani ya miaka miwili tu ndo Yanga wamefanya vizuri. Lakini miaka mingine ambayo imepita huko nyuma Yanga hajawahi kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ukizilinganisha Simba na Yanga kwenye michuano ya kimataifa, Simba ni bora zaidi kuliko Yanga kwa sababu Simba amekuwa na consistency ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kwa kufika robo fainali. Ameshafika mara nyingi, mara tano sasa kafika. Lakini Yanga unazungumza fainali moja ya kombe la shirikisho na robo fainali moja ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni misimu miwili tu ambayo amefanya vizuri. Lakini Simba ana zaidi ya miaka mitano anafanya vizuri.
Okay.
Ndani ya hii miaka mitatu ambayo Yanga ametawala soka la Tanzania akichukua ubingwa back to back, Simba hajachukua kombe la ligi wala hajachukua FA. Lakini kwenye michuano ya kimataifa yeye bado amekuwa na ule mwendelezo wa kufanya vizuri kufika mpaka robo finali. Sasa labda misimu miwili mbele ndipo ambapo Yanga wanaweza sasa kupata nafasi ya kuwa juu ya Simba kama Simba atakuwa hafanyi vizuri kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu hii unaweza kwenye ligi ukashinda hata miaka mitano mfululizo kwenye ligi yako ya ndani, lakini michuano ya CAF hufanyi vizuri, maanake hauna kitu ambacho kinakuja kuongezeka kule. Zaidi zaidi utashiriki, ukiingia group stage ndio alama zinaanza kuongezeka.
Inaongezeka.
Kwa hiyo Yanga wana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba wanakuwa na mwendelezo mzuri kwenye michuano ya kimataifa kama Simba ambavyo wamekuwa na mwendelezo mzuri, ili nao kuingia kwenye ile orodha ya timu ambazo zinafanya vizuri kwenye bara la Afrika ama top 10 ambayo ndio tunaizungumza zaidi.
Ni 10 bora hizi.
Ingawa ukija kwenye hizi tovuti zingine, mfano ile goal.com sijui Soccer Africa, ukija sijui
Yeah.
IHFS
IFFHS, wale wao kwa sababu wanajumlisha kimataifa na ndani na ligi za ndani, utamkuta Yanga atashika nafasi ya pili pale au nafasi ya tatu au nafasi ya nne.
Okay.
Alikuwa nne.
Kwa hiyo utawakuta Yanga pale kwa sababu wale wanajumuisha mpaka kwenye ligi za ndani. Lakini CAF hawajumlishi ligi za ndani.
Oh. Ligi za ndani. Okay, ni kimataifa tu.
Wao wanadili na mashindano yao haya mawili, klabu bingwa na kombe la shirikisho.
Mawili.
Kwa hiyo ukija kwenye eneo hilo tu la hizo tournament mbili ya klabu bingwa na kombe la shirikisho, automatically Yanga unamtoa pale kwenye top 10 kwa sababu ana alama chache sana ambazo huwezi kuzilinganisha na zile timu ambazo zimefanya zina alama nyingi kwenye michuano ya CAF. Lakini pia hata ukiangalia ndani ya miaka mitano iliyopita Yanga amefanya vizuri kwenye miaka miwili tu, tofauti kabisa na timu zingine ambazo zimefanya namna ambavyo zimeendelea kuwa na mwendelezo mzuri kwenye michuano ya kimataifa.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kwa Young Africans kuwa nyuma ya Simba, na mimi binafsi pia sikushangaa kwa sababu hata zile renki zilivyotoka nilikuwa najua kwamba lazima Simba atakuwa yuko juu. Na hata msimu unaokuja bado Simba ana possibility ya kuendelea kubakia pale kwenye top 10.
Oh.
Kuliko Young Africans pia kuingia bila kujali kwamba msimu huu unaokuja Yanga wataperform, watafika kwenye level gani, kwa sababu gap ya alama kutoka tu kwa Simba kwenda kwa Young Africans bado unaona ni alama nyingi.
Sawa.
TV3.